Wanaotazama kupitia runinga ya KTN Home, tupate mapumziko mafupi mno, na basi mtaendelea na taarifa zenu kwenye KTN News, taarifa zingalipo. Mtazamaji, katika bunge la Seneti, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ameidhinishwa kuwa kiongozi wa wengi, huku mwenzake wa Nakuru Tabitha Karanja akiidhinishwa kuwa naibu kiongozi wa wengi. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo na mwenzake wa Kitui Enoch Wambua wameidhinishwa kuwa kiongozi wa wachache na naibu kiongozi wa wachache mtawalia. Haya yametangazwa na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kwenye kikao cha kwanza cha bunge hilo. Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Baada ya kufunguliwa rasmi kwa bunge la 13 na Rais William Ruto Alhamisi iliyopita, bunge la Seneti limeanza rasmi shughuli zake. Kwanza kabisa, Spika wa Seneti Amason Kingi akitoa mwelekeo wa nani ndio waliokuwa viongozi kwenye bunge hili. Kulingana na Spika, Seneta Aaron Cheruiyot ndiye kiongozi wa wengi, naibu wake akiwa ni seneta wa Nakuru Tabitha Karanja, huku seneta wa Kakamega Boni Khalwale na mwenzake wa Samburu Steve Lelegwe akiidhinishwa kuwa kiranja wa wengi na naibu kiranja mtawalia. Upande wa wachache, seneta wa Kilifi Stewart Madzayo na mwenzake wa Kitui Enoch Wambua watakuwa kiongozi wa wachache na naibu kiongozi wa wachache mtawalia, huku seneta wa Isiolo Fatuma Dulo akichukua nafasi ya kiranja wa wachache, naibu wake akiwa ni seneta wa Narok Ledama Olekina. Hata hivyo, baadhi ya maseneta walilalama kuwa muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa na maseneta wengi kwa kuwa seneta wawili waliteuliwa kama mawaziri hivi majuzi.
The Speaker does not and cannot manage political parties. Any senator can be nominated and serve in any committee.
Lakini spika akatoa mwelekeo kuwa Azimio walikuwa ndio wachache na kuwa wameshakubali kuchukua nafasi hiyo kwa barua aliyopokea.
I don't understand, Mr. Speaker, why you were shy to disclose who wrote which name.